Karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ kwenye chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, yakiwa pia maujanja, maujuzi mengi ambayo yanahusu simu zetu. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi ya kuweka linki katika profile ya WhatsApp, nikimaanisha linki ya Instagram. Instagram na WhatsApp ni kama baba mmoja na mama mmoja, nikimaanisha zote zinatengenezwa na Meta. Sasa twende nikuoneshe hizi hatua ambazo zitakusaidia wewe kuattach hiyo link ya Instagram katika profile ya WhatsApp ili atakapohitaji mtu kutoka WhatsApp basi akufuate Instagram kwa kubonyeza tu linki na moja kwa moja ikampeleka katika profile yako. Hatua ya kwanza unatakiwa kuifanya ni kuingia katika hiyo WhatsApp. Ingia katika WhatsApp account yako. Baada ya kuingia, nenda katika profile yako kwa kubonyeza sehemu hapa ya vidoti vitatu hapa upande wa kulia juu. Kisha njoo sehemu ya settings hapa, bonyeza. Baada ya kuingia hapo, utakuja sehemu ambayo ina picha yako hapa au profile name yako. Baada ya kubonyeza hapo, itafunguka eneo la profile kama unavyoweza kuona na kukuletea kila kitu ambacho kinahusika hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuja sehemu ambayo imeandikwa links hapa, add links, utabonyeza hapo. Utaweza kuona linki ambayo imekaa hapo ni ya Instagram na kuna sehemu ya plus kuwakilishia kwamba unaweza ukaendelea kuedit ili kuiweka pale mbele. Kwa hiyo utabonyeza sehemu hiyo hapo. Ukishabonyeza unakwambia andika Instagram username. Hapo utaandika jina ambalo unalitumia katika profile yako ya Instagram. Ile ile, usikosee. Kama kuna alama ambayo umeweka ni underscore au dot, basi unatakiwa iandike ile ile ili kuwezesha sasa hiyo account yako iweze kuaccess vizuri. Kwa utaandika, mfano mimi nimeandika salu.white. Baada ya kuandika tu utasave hapa sehemu ambayo imeandikwa save. Hapa chini utakuta kuna sehemu imeandikwa to manage who can see your links, go to private setting. Ukibonyeza hapa ndipo utaenda sasa kuseti hiyo link yako ya Instagram, nani aweze kuiona na nani asiione. Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi ipo my contacts, utaweka hapa juu ili iwe kwa kila mtu, yani everyone. Kwa hiyo hapo utakuwa umeset sasa hiyo link yako ionekane kwa kila mtu. Hapo tena utabaki, utarudi nyuma kama unavyoweza kuona sehemu ya links hapo sasa hivi imekaa Instagram, kwa hiyo inamaanisha imeshajiseti Instagram na itaweza kuonekana mtu atakapoingia katika profile yako ya WhatsApp. Kwa hiyo mtu atakapokutafuta akiingia katika WhatsApp account yako ataweza kuona linki, na kama utahitaji kumfuatilia pia kupitia Instagram utabonyeza hiyo sehemu ambayo ina linki ya Instagram, automatically itakupeleka moja kwa moja katika profile yake. So unaweza ukaview au unataka kumfollow, basi unaweza ukabonyeza follow na utamfollow katika upande wa Instagram. Yes, hiyo ndio njia ambayo inaweza kukusaidia wewe kumpata huyo mtu katika social media zake hizi mbili, kutoka katika WhatsApp kwenda katika Instagram kwa kutumia linki ambayo ameweka katika WhatsApp. Nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu wetu kipende. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama wewe ni mtembeleaji mpya. Tukutane tena hapo baadaye. Enjoy.